And in other news, Busia County Commissioner Mwachonga Chunga has issued a stern warning to residents involved in vandalizing steel water pipes. Addressing locals at the Buswabo area, Mwachunga termed the vandalism of the pipes meant for the Lower Sewer irrigation scheme as economic sabotage. The 2.5 billion shilling scheme that has since stalled was launched in 2011 with a target of benefiting 2,000 households in 4 constituencies.
Karibu sana, tuendelee. Karibu sana.
Wale wahalifu tutadili na wao kama serikali ruthlessly, kwa sababu hakuna njia serikali itaweka mradi wa 2.5 billion alafu watu waanze kuwaharibu tu na sisi tukae tu tukiangalia. Hiyo haiwezekani. Wale ambao waliiba na wakapona ni bahati yao, lakini sasa wewe kama ni mwizi, nataka kukuhakikishia kwamba hautapona.
Hawa suspects ambao wameshikwa watu watatu, ukifika kesho ikwishe, kama National Irrigation Board hawajakuja kuandika statement, watawachiliwa. Na kiwachiliwa, kila mtu ataenda kuchimba hiyo pipe.